Zamani hili lilikuwa linafanyika sana hili la kunyonya mtu kwa mama aliyekuwa si mama yake mzazi. Mtu akenda shamba, mtoto akilia sana, watu walikuwa wanaaminiana, watu walikuwa wema, alafu walikuwa hakuna miradhi kama hii iliyopo leo. Umefahamu eh? Kwa hivyo mtoto alikuwa ananyonyeshwa. Sasa mtoto aliyo chini ya miaka 2 akinyonyeshwa na mama mwingine minyonyo mara tano, minyonyo mara tano, maana yake kanyonya mpaka yule mtoto akaonesha kushiba, akacheza kwanza huko, akaangaika, akarudi tena akaja akanyonya, utakuwa mnyonyo wa mara ya pili. Sasa minyonyo mitano anaweza akanyonya siku moja, minyonyo mitano anaweza akanyonya mwezi mmoja, minyonyo mitano anaweza akanyonya katika chini ya miaka 2, lakini anayenyonyeshwa awe chini ya miaka 2. Wewe ukijifanya kunyonya, umefahamu? We nenda kanyonye tu, koga, wala hakuna tatizo lolote, si umefahamu bwana? Vitu vingine unajua vina taibu. Umefahamu mwalimu eh?